Hii ni maalum kwa watu ambao wana magonjwa sugu na wale watu ambao wanatumia dawa za muda mrefu. Ninaposema magonjwa sugu ni yale magonjwa kama vile presha, sukari, kansa, HIV na magonjwa mengine ambayo yanakuwa yanamwandama mtu kwa muda mrefu. Lakini pia wale watu ambao kila siku wanatakiwa waishi kwa kutumia dawa, iwe ni presha, iwe ni sukari, iwe ni HIV, iwe ni magonjwa yote, basi ipo programu nzuri ambayo tumewaandalia hawa watu kwa ajili ya kuweza kuweka afya zao zikae vizuri. Tunaimarisha kinga zao, lakini pia tunasaidia ini lao lifanye kazi ya kuendelea kuchakata dawa ambazo wanakunywa kila siku, lakini pia kufanya detoxification, yani kutoa sumu katika ini lao na kuimarisha ini lifanye kazi vizuri. Kumbuka, unapokuwa unakunywa dawa mara kwa mara, huwa unaenda kuiumiza ini lako. Kwa ini litakaposhindwa kufanya kazi vizuri, ina maana mzigo utaelemea kwenye figo na figo nayo itashindwa kufanya kazi vizuri, matokeo yake figo itafeli. Sasa wewe ambao unakunywa dawa, iwe ni Panado, huwa unakunywa sijui Panado kila siku kichwa kikuma, iwe sijui unakunywa sijui nini na nini, hivyo vyote ukivitumia basi ukae ukijua unahitaji kusafisha mwili wako na kupandisha kinga zako, kwa sababu hivi hivi mwili wako utakuwa dhoofu na utaendelea kuumwa magonjwa nyemelezi yatakuwa mengi sana. So kama wewe ni mgonjwa au wewe ni mtu ambaye unatumia dawa nyingi au umekuwa una kawaida ya kunywa pombe na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta shida, au wewe ni mtumiaji wa antibiotics kila mara, yani kila mara unatumia antibiotics, unaumwa mafua unatumia antibiotics, unaumwa kichwa unatumia antibiotics, yani unaumwa chochote kile antibiotics. Ukienda hospitali kitu cha kwanza anakuandikia antibiotics, basi ujue uko kwenye hatari, upo kwenye hatari ya kufanyisha kinga zako zishuke. Kwa hiyo sasa tuna program nzuri kwa watu wote ambao wanatumia dawa, kwa watu wote ambao wana magonjwa sugu, kwa watu wote ambao wapo katika matibabu ya chemotherapy au magonjwa yoyote, tiba zozote zile ambazo zinatumia mionzi na mambo mengine, basi tumekuandalia program nzuri ambayo itakusaidia. Chukua namba yangu bio, nipigie nikusaidie, au unaweza ukaacha ujumbe wako WhatsApp nikaweza kukuwasiliana wewe baadaye ili tuweze kutatua changamoto hiyo. Kila kitu kinawezekana endapo wewe utaamua.